Neno la kwanza kukuuliza ni kikomo.
Itabidi unipe mfano.
Tumefikia kikomo.
That's not a mfano. You have to use the word.
Funny like but Kiswahili ndo kilivyo. Yeah.
Kitinda mimba like ni jinsi ya kuzuia usipate mimba.
Oh my gosh.
Kitu ambacho inazuia usipate mimba. Oh.
You answered the same way.
Really?
This is so funny.
Oh my God.
Okay, mzaha.
Like drowned? Like mtu aliye.
What?
No, that's kuzama. That's kuzama.
Jikakamue ujibu hili swali bwana. Wewe
Kujikakamua.
Kujikakamua ni nini?
I think I know kukamua.
Kukamua ni kufanyaje?
Oh? Fuck. No? Uh-oh.
Hi wapendwa, welcome back to our channel. We did this video idea like about 6 years ago where I was testing Farook's Swahili to see how much Swahili he knows, and I thought we will try it again 6 years later. Did his Swahili get better or did his Swahili get worse? So karibuni sana. I'm so excited about this video. I can't tell you, like, I know it's going to be funny. Oh my goodness, I'm so excited. Are you ready?
I'm ready.
Okay, so let's jump in. So before we start, I thought I would ask him some of the words I asked him on our last videos.
No, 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 no.
No, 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 no. I'm going to ask you some of those words. I know you don't even remember them.
All right, let's go.
I'm sure you might know some of them, but let's see if actually just fast.
Kandambili.
Okay.
Kandambili, that was one of them.
So you do know. Did you watch the video?
I remember that. No, I just remember.
Are you sure?
I just remember.
Okay, Kandambili, you know now. What else do you remember from that?
Yeah.
That's it, Kandambili.
I think that's it.
I asked you msalani.
Yeah, that's msalani ni sehemu au unaenda kufanya mambo yako, kushusha mzigo.
Fanya nini? Kushusha mzigo. Okay, good. Oh, naona umejifunza zaidi kushusha mzigo. Look at you. Okay, I asked you mwafaka.
Ah, yes. Mwafaka. Like, yeah, even last time, I think I said like tumefikia mwafaka.
That you knew, I think. Mwafaka, yeah.
It's like maelewano, right?
Okay, yes, yeah.
It's like some kind of resolution.
Yes. What about kibogoyo?
Kibogoyo, yeah. Nah, that one.
These are some of the words I asked you last time.
Yeah, that one.
Kibogoyo
Mimi
ni mtu ambaye hana nini?
ni mtu ambaye hana meno.
Yes, good job. Yeah.
Oh.
Kibogoyo mtu ambaye hana meno, chachu.
Chachu. Ukitafuna limao, ladha yake ni chachu.
Ndio. Good job. Hey. Kwa yako imekuwa nzuri zaidi au? Oh boy. Kukanya. Did I ask you that? Kukanya. Like nimemkanya.
Sijui. Umem kataza.
Ndio. Good job. Hiari.
Hiari, kama hiari yako, like your choice, like, yeah.
Yes. Wow. So unakumbuka yote?
Wow, I'm surprising myself.
Kitambo.
Kitambo.
Ndio akaambia kitambo sana. I asked you that last time.
Yeah, I know. Poa sana.
Kitambo. No.
I think I said that last time too.
Inawezekana. Yeah. We need to find a video and put the clips in this one.
Yeah, kitambo, kitambo.
Kitambo.
Sio kitambi.
No, na last time umesema kitambi pia.
Wow, damn.
Yeah, kitambo. We should watch that video together.
That's crazy. Yeah.
Kitambo means like muda, like it's been a while.
Oh, kitambo. Oh, okay.
Yeah.
Sawa.
Kitambo sana, I think.
Kitambo sana. I never heard that in my life.
Muda umepita. What you have? I'm sure you have. Kitinda mimba, kifungua mimba.
I mean, naelewa maana ya mimba.
Sasa kufungua na kufunga. Oh, I shouldn't have said that. Okay, yeah.
Kitinda mimba like ni jinsi ya kuzuia usipate mimba.
Oh my gosh. Did you actually watch the video? You answered the same way.
Oh.
This is so funny.
Really? Oh my God.
In the last video 6 years ago, you answered the same way.
Dang, that's crazy. Kitinda mimba is like firstborn?
Yes.
Secondborn?
No, firstborn is kifungua mimba.
Oh no, yeah, firstborn? Kifungua mimba.
Yeah, and kitinda mimba is last born.
Wow, I'm having major deja vu right now.
But that's so funny because you...
How do you say deja vu in Swahili?
Deja vu in Swahili? I don't know.
You don't know deja vu?
Yeah, please help us, let us know.
Deja vu is French.
French? Oh.
Deja means like tayari, and then vu is like umeona.
But you use it in English.
So tayari umeshaona.
Time umeshaona. Wow, that's crazy, man.
Yeah.
You answered the same way in the last video because I just watched that video today.
Wow, that's pretty crazy.
I thought I'd watch it before we do this one and see actually how many words did you know. Okay.
Mm-hmm.
From that video again, Kisia, kukisia.
Twende. Sijui.
Kukisia ni like to guess, like guess.
Oh, kukadiria.
Kisia nina shilingi ngapi mfukoni ya kukadiria. Ningekuuliza kukadiria ungejua, eh?
Yeah.
Okay. You didn't know last time either. So I guess you didn't learn your lesson. Chambua. That you knew.
Chambua najua.
Yeah, I think that you knew.
It's like ukiwa unachambua, unachukua, like unachambua, like unaondoa vile ambavyo, yeah, kuchambua mchele, like kuchambua mchele is like kuondoa like, jiwe na uchafu na nini.
Huyu alikuwa anachambua mchele. Uchafu. Yeah. Kinasa sauti au kipaza sauti.
I remember, nakumbuka nikiwa na struggle na hiyo, but then I knew like maana ya kinasa, or
Yeah. You didn't know maana ya kinasa au kujua?
kinasa is like to stuck, like, and then sauti.
Yeah, mimi nimekuambia.
Kinasa, but I'm forgetting again now.
Kinasa sauti au kipaza sauti. Just think of it as kitu kinacho nasa sauti na kitu kinacho paza sauti. Kinasa sauti, kipaza sauti.
Oh yeah, like a microphone.
Yes.
Yeah.
But nimekupa jibu, eh?
Yeah.
Okay, I think that's it from last video. So do you think you didn't improve anything?
I improved slightly.
You pretty much, no, you pretty much ulichokijua kipindi kile ndio unachokijua sasa hivi. So umebaki hapa. Good thing haujasahau. So that's good.
Yeah.
Okay, onto this one now. Neno la kwanza kukuuliza ni kigezo.
Kigezo.
Au vigezo.
Sijui.
Hujawahi kusikia?
Sijawahi.
Najaribu kuona nikupe mfano.
Yeah, nipe mfano.
Feel like unajua.
Nipe mfano.
Yaani kwamba kuna kazi lakini ina vigezo fulani, lazima uwe navyo ndo uipate.
Like ujuzi?
It's like standards au criteria, like vigezo, kigezo.
Oh, okay. So not really.
So you didn't know that one, eh?
No.
Oh, wow. Kielelezo au vielelezo.
Kielelezo. Yeah, like instructions?
Like example.
Yeah.
Aya. Kivuli. Unajua kivuli ni nini?
Kivuli ni shade.
Yes. Kikomo.
Kikomo. Itabidi unipe mfano.
Mfano. Tumefikia kikomo.
That's not a mfano. That's not a mfano. You have to use the word.
So funny, like but Kiswahili ndo kilivyo. Kiswahili ndo kiko hivyo.
What? No, dude.
Tumefika kikomo.
Okay, like tumekwama.
No. I mean kikomo, it's like, yeah, you could say kinaendana na kukwama.
Yeah, tumekwama. Hali.
It's so funny. Kikomo is like a limit, like, you know.
Oh, sawa.
Tumefika kikomo, tumefika mwisho, tumefika limitation.
Yeah, so you could say something like nimevumilia mpaka
Sasa then that's why nakupa hapo sinakupa jibu.
imefika kikomo. Let's go, let's go.
Let's go. Kisima.
Kisima. Kisima ni kwanza unachimba.
Oh, so unajua.
Unachimba deep.
Unajifanya.
Halafu ukibahatika utapata maji.
So unajua kisima.
Na ukiona maji unaweka kisima.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hiyo hapo umepata. Unajua what I noticed from the last video, sometimes haujui jibu, alafu unajaribu kulielezea and you're elezea wrong.
Totally wrong.
It was so funny.
Oh my God.
Yes. Ah, So I thought this one you're gonna be like that too. Like you don't know what you're talking about.
No, it's kisima.
Kisima, yeah. Kioo unajua ni nini?
Kioo.
Yeah.
Yeah. Kama unataka kujitazama.
Mchakato.
Mchakato, yeah, man. Like habari za michakato, right? Like, I don't know, like mishe mishe, like your, yeah.
Mishe mishe. Oh, so unajua mishe mishe.
Najua.
Mishe vipi? Mishe zinaenda. Mchangiaji. Ah, mchangiaji. That's easy.
Mtu ambaye anachangia.
Yeah, that's easy. That's nothing. Okay. So umepata mchakato.
Mchakato nimepata. Mchangiaji.
Ushawishi nimekuuliza?
Ushawishi. Ah, sasa ushawishi. Ushawishi ni like vitu ambavyo vinaku influence, right?
Yeah, that's umepata.
Yeah.
Yeah.
Dang.
Okay, mwangalifu.
Uwe mwangalifu.
Uwe mwangalifu.
Like, uchukue tahadhari.
Wow, look at you.
Tahadhari, right?
Yes.
Yeah.
I was gonna ask you that.
Like be cautious.
Tahadhari was gonna be the next word.
Wow, nice.
Wow, so you know.
Yeah. Najua.
Mwangalifu ni uchukue tahadhari.
Yeah, exactly.
Mchemsho.
Maelewano. Mchemsho. Mchemsho is like unachemsha na unaweka vitu and then yeah.
Yeah, mchemsho ni kuchemsha. It's like boil. To boil. Good job. Huh. You nailed that. You nailed that. Now I have to find the other words that are harder for you. Tafakari.
Tafakari. Kutafakari ni ku I'm trying to explain it in Swahili.
Ni kufanyaje?
Ni like ni kukaa chini na kufikiria,
Oh, okay. So,
maisha inaendaje, you know?
if umenotice kwamba ukiongea Kiingereza hautumii mikono na kufanya, lakini ukiongea Kiswahili unaanza tumia
Ah, inabidi kwa vile sijaweza kujieleza vizuri, inabidi nitumie pia mikono, mikono
ndio una
like to fill in the gaps. You know what I mean?
Ndio umepata hiyo. Kero. Mtu akisema huyu ananikera au usinikere.
Sijui. Ah, yeah.
Kero.
Yeah, it's like kuchukiza?
Yeah.
Yeah.
Kuchukiza. Wow. Unajua, nilifikiri utaijibu kwa Kiingereza.
Kuchukiza.
Okay, mzaha.
Mzaha. Drowned? Like mtu aliye.
What?
No, that's kuzama. That's kuzama.
Kuzama, no, mzaha.
Mzaha.
Unaleta mzaha wewe.
I have no idea. Mtu aliyezaa.
Aliyezaa mtoto, damn, no, when?
Mzaha?
Mzaha.
Sijui.
Mzaha is a joke, like, yeah.
Mzaha. It's a joke.
It's like unaleta mzaha kazini wewe, like you are, unaleta,
Oh, like, yeah.
it's like you are playing around.
Yeah, like mchezo.
Mchezo, yeah, mchezo, yeah. Mwenyeji unajua.
Mwenyeji. Mwenyeji najua. It's like local, like, right?
Unafahamu mshikamano?
Mshikamano. Yeah. There's a song by 20% and anasema
20%. Oh, yes!
tunasifika amani something mshikamano.
So mshikamano unajua.
Mshikamano is like, it's just like umoja, you know?
Yeah, umoja. Good job.
Yeah.
Yes, that's right. Okay, mjadala.
I've heard this one, like kujadiliana.
Yeah.
Like, yeah, but I don't actually know what that means.
Jadiliana. Oh, yeah.
Like to work through, like kujadiliana, like
Jadiliana, like tunajadiliana.
yeah, like we're like working through some jambo.
It's like, yeah, it's like to debate or something like that. Mrejesho.
I know like reja, reja, reja.
Rejareja ni nini?
I don't even know.
Umeitafuta mwenyewe so ijibu. Rejareja ni nini?
Like reja reja is like kimoja moja or no?
Yeah.
It is?
Okay, bwege.
Mbwege, bwege.
No, bwege.
I don't know.
Hili bwege tu. Ni kama tusi.
Hili bwege. Oh, nice, dude.
Sorry.
Bwege. I should remember that one.
Yeah. Mtu akikwambia bwege ni amekutukana.
Bwege. Bwege. Oh, ni kitu like unatumia, like unamwita mtu
Yeah, unamuita mtu bwege. Huyu naye bwege tu.
bwege. Bwege.
Ndio.
Sawa sawa.
Mtukana watu. So what is it?
Bwege is just like matusi.
Yeah, but what does it mean?
I don't know.
It means fool. Like mjinga, bwege, like yote like a slow person.
Ah. Ah, sawa.
Okay.
Bwege.
Kujikakamua. Jikakamue ujibu hili swali bwana. Wewe
Kujikakamua.
kujikakamua ni nini?
I think I know kukamua.
Kukamua ni kufanyaje?
It's like to milk. How? Fuck. No? Uh-oh.
Kukamua, I mean, yeah, kukamua ng'ombe, like yes, but kukamua in general, what is it?
Yeah.
It's just like, it's not kukamua kwamba ni kwa ng'ombe tu ama like milk peke yake.
Kukamua. Oh yeah. Kukamua is like if you have like tuseme una taulo unaikamua, right? Like unaiwring.
Yeah, good. Yeah, ukiosha nguo, ukifua nguo, unakamua.
Yeah. But what is kujikakamua?
Kujikakamua, you don't know.
It's to like
Na nikakwambia jikakamua.
to jitahidi mpaka ume nani.
Yes. Ndo nikakwambia jikakamue ujibu hili swali. So jitahidi, kujikakamua ni kujitahidi kwamba nilijikakamua nikanyanyuka nikafanya hivi.
Ah, sawa. Yeah.
Yeah.
Yeah. I got you.
Yeah. So hiyo ulikuwa unajua? You'd say.
I've heard that one for sure. I just don't remember.
Yeah, I mean, umeweza kulijibu kujitahidi.
Yeah.
Kubabaika.
Kubabaika. I feel like we did that one too.
No, we didn't.
Kubabaika.
Usinibabaishe wewe.
Yeah, it's like kuzungusha.
Okay, ukarimu.
Ukarimu. Ukarimu ni, I'm trying to think about another way to say it in Swahili. Like, kama
You don't.
ukiwa na mgeni unamkaribisha sana, unakuwa like, yeah, yeah, like ni kukaribisha, ni kufanya mtu ajisikie vizuri na uhuru na nyumbani.
Nakuwa yeah, ajisikie huko nyumbani. Okay, kujitoa mhanga.
Kujitoa mhanga,
That you might know.
kujitoa akili.
No. It's like to sacrifice yourself, like kujitoa mhanga, yamejitoa mhanga.
Oh, wow.
Like, yeah.
Yeah.
Kama shujaa, shujaa unajua nini?
Najua ushujaa.
Ushujaa nini?
Ushujaa, I thought that was like courage.
Yeah, so like kujitoa mhanga ni mtu shujaa amejitoa mhanga, like they go together. Yes. Mshamba. Mshamba unajua.
Mshamba ni mtu ambaye anatoka shambani, like sio mtu wa mjini.
Yes.
Sio mtu wa town yani. I already forgot.
Mjanja.
Mjanja, mtu ambaye yuko, ana,
Mjanja unasema najua mjanja.
yeah, mjanja najua. It's just like clever, right? Like mtu ambaye, I don't know how to say it, like mtu ana akili au ni mwepesi wa kuelewa.
Yes. Okay, nyingine ni kuropoka.
Kuropoka ni kulipuka, like,
Kulipuka tena?
yeah, it's like to explode, but it, right?
Kulipuka ni nini?
Kulipuka is like explode. Like kuropoka is like, isn't it like similar except it's like you get excited or you're like, yeah.
Yeah. Yeah, it's like, yeah, ni hiyo kama una
Like you umeshinda kitu fulani.
shout like, yeah, no, like unaropoka tu, like mtu hata hajakuuliza usharopoka.
Yeah. No? Oh.
Da, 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 da.
Oh, I see, I see.
Yeah, like unaropoka ropoka tu, unasema vitu hata yes, hiyo ndo kuropoka.
Yeah, I see. Okay.
I think nimemaliza, baby.
Okay. Sio mbaya.
Yeah, sio mbaya, umefanya vizuri.
Yeah.
It's been 6 years since we tested your Swahili. Do you think your Swahili has improved?
Kwa ukweli, nafikiri hapana.
Thank you. Unafikiri hapana haija improve?
Haija improve, no. Because like naweza labda kukumbuka maneno, lakini kuongea inakuwa ngumu.
Unashindwa.
Maneno ni kama haiji.
Maneno yanakukimbia.
Nashindwa kujieleza. Nakuwa nakaa nasubiri. Nasubiri.
Kama sasa hivi.
Exactly. Just don't, they don't come.
Unasubiri, unayasubiri tu.
Nasubiri, nakuwa nasubiri tu, maneno haiji.
Maneno yakataa. Sasa kuji kwako.
Yeah. Yeah.
We don't want business with you.
Yeah. I think Like tukirudi Tanzania ndo kitu ambacho itanisaidia kukumbuka na yeah, kuweza tena kuongea.
Lakini ukiwa Tanzania you become totally a different person.
Yeah.
Unaweza kuongea bila hii kufikiria fikiria.
Yeah, nikifika tu Tanzania, it's because I'm telling, I think we talked about this already. Like ukiwe hapa, ukiwe sehemu like kama Marekani, watu hawaongei Kiswahili hapa.
Yeah, I think on one of the videos ambayo
Kwa hiyo like ubongo inakuwa inabadilika, like unaanza kufikiria kwa Kiingereza, ndio.
kwa Kiingereza.
Sasa ukirudi Tanzania unasikia like kila mtu anaongea Kiswahili, na ukishakaa muda ni kama unaanza kufikiria kwa Kiswahili pia.
Kiswahili.
Kwa hiyo so mtu akikuuliza swali, like maneno yanakuja tu.
Yanakuja tu.
Nikiwa hapa naongea na maneno, yeah, it's like I have the words in English and then inabidi ni tafsiri kwanza ya kwenda Kiswahili, lakini you know that's the problem.
Kutoka Kiingereza. Ndio maana inakuchukua muda So mara nyingi mimi namuongelesha Kiswahili lakini unanijibu Kiingereza.
Yeah, inachukua muda.
Na hii ni shida ambayo umekuwa nayo muda mrefu.
Ni kweli.
Tukienda Tanzania watu wanakuongelesha Kiswahili, wewe unajibu kwa Kiswahili.
And that, of course.
Mimi nikikuongelesha Kiswahili, there you go. It's like nimekuongelesha Kiingereza.
Even in Tanzania? No.
No, I mean, I don't think, I think maybe here.
No. Oh, you mean here? That's what I'm saying. That's what I'm saying. It's the same thing.
Yeah.
It's like,
Yeah.
yeah.
Well, I think you still got it. Still doing good.
Let us know in the comments, how did I do?
Yeah. Yeah. Or if you guys will have words that you think I should test him on.
Oh yeah, for round 3? Let's go.
Yes, we can do a round 3. Let's test him.
Let's go.
Be fun.
That'll be good.
Yeah. It'd be nice if we had someone else to speak Swahili with. That was like inatuchangamsha kidogo.
Yeah, that's like kitu ambacho mimi napenda sana ni kuongea na watu Kiswahili because nakuwa na daka maneno and I like that.
Kiswahili. Maneno. Unajifunza funza vitu.
Yeah, exactly. Because kila mtu ana like style yake ya kuongea na maneno ambayo
Anayatumia.
anaitumia, and watu wengine like they have like their own words that are, you know?
Yeah. Yeah. Because wewe umezoea mimi na unanisikia mimi na mimi it's like, hey, I don't have that much going on.
Yeah.
But yes.
But there are some other people that I used to know that like it's just wakiongea ni kama sanaa fulani, like the words that they use, and mara nyingi hausikii words like that.
Kama nani?
And so kama Ephraim, like nimejifunza kwake mchakato kwa mfano.
Kama nani? Oh. Mchakato nimekuuliza.
Yeah. But words like that, like he would say to me, habari za mchakato, you know?
Yeah. Ah, habari za michakato.
Yeah. So just things like that. Yeah.
Mishe mishe.
Mishe mishe, all that stuff, yeah. And then pia nilikuwa najifunza from like, you know, wasela, you know, like the people in town, you know, for real though. I learned some stuff from them.
Well, you're doing good. Your brain hasn't forgotten.
Let's go. Let's go. Not yet.
Yeah. Okay, that's it. Good job. You did good.
Thank you.
So please comment below. Let us know how he did. Thank you guys so much for watching, and we'll see you on the next
Thank you.